Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-aziz al-alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abada al-abidin wa dahra ad-dahirin. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahmi waftah alayna bi ma'rifati al-ilmi wa zayyin akhlaqana bil hilmi wa akrimna bit taqwa wajma' lana khayra ad-dunya wal ukhra kama tuhibbu wa tarda. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah al-ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli arifin wa gharif. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulki Allah wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dharratin alf marra. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin habibir rahman wa sayyidil akwan الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، قال السيد المؤلف الإمام قطب الدعوة والإرشاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد بعلوي رحمه الله ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين رضي الله عنكم. ثم يلي هذا العالم من العلماء العالم الذي لا يجد ولا يشمر في العمل بما يعلم، ولكنه يعلم الناس وينشر العلم لهم، ويكون الحامل له على ترك العمل بالعلم مع التعليم إما الكسل والتسويف، وإما أنه يستثقل العمل لمعنى آخر من معاني تسويلات النفس. Baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi, tukiwa tuendelea katika kitabu Ad-Da'watu Tamma wa Tadhkiratu Al-Amma kilichoandikwa na al-Imam Al-Haddad Qutb ad-Da'wa wal-Irshad Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Katika kitabu hiki ambacho chazungumzia wanaolinganiwa katika Uislamu katika dunia mzima, na akafanya upelelezi wake, research yake, bahthi yake, akapata katika dunia mzima watu wanaolinganiwa wote ni sampuli 8 peke yake. Wa kwanza katika sampuli 8 ni al-alim ama al-ulama, wanavyuoni. Ndio tuko katika faslu hiyo akichambua suala zima la al-ulama, na tulieleza katika masomo yaliyopita akituelezea daraja za al-ulama, akatuambia kuna al-alim al-fadil al-mahmud haluhu ar-rafi'atu darajatuhu inda rabbih, thumma yalihi al-alim alladhi ya'malu bi'ilmihi lillahi walakinahu lam yatasadda li ta'limi ibadillahi. Tulikomea kuwazungumza wawili katika hao. Leo twaingia katika sehemu ya kumzungumza watatu na watakaofuata baada yake. Asema thumma yali hadha alalim min alulama, kisha afuatia katika daraja baada ya mwanachuoni huyu tulimweleza wa pili katika ulama, katika wanavyoni, anayefuatia ni alalimu alladhi, ni msomi mwanachuoni ambaye la yajiddu wala yushammiru, hajipindi wala hajipotolei, fil amali bima ya'lamu, kutenda kwa lile alilolijua, yani hafanyi bidii kuitumia elimu yake. Walakinahu yuallimu an-nas, lakini yeye asomesha watu, wayanshuru al-ilma lahum, na aeneze elimu kwa wao. Yani yeye kutumia alichokisoma hakitumii, hafanyi bidii. Amesoma fadhila ya kufunga Jumatatu na Alhamisi mfano, lakini hafungi. Amesoma fadhila za kusoma Qur'an, amesoma fadhila, ajua masala ya qiyamul layl, lakini hana bidii katika kutabikisha hayo, lakini asomesha watu na aeneze elimu kwa wao. Wayakunu alhamilu lahu ala tarki al'amali bililmi, na ikawa kilichompelekea ama lililopelekea yeye kuacha kutumia elimu alionayo ma'a taalimi, Pamoja na kufundisha watu, imma alkaslu wataswif, imma ni uvivu na kisa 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 baadaye, yani aidha hafanyi ni uvivu, ameamka usiku na yaja kwenye akili yake kwamba masaa kama haya Mwenyezi Mungu hulingania nani ambaye kwamba atakusamehewa, yani huja ile elimu alionayo kwamba fadhila sasa hivi mimi nafanya niamke, lakini asiamke, aidha ni uvivu ama ataswif ama kisa, wacha leo ipite, lakini kesho nitaanza biidhnillah. Ameamka leo ni Alhamisi mfano, sema leo nifunge au acha nitafunga Alhamisi ijayo, yani kisa kisa. Hasa kwa mfano wa ibada kama hizo na katika ibada nyingine zozote, kilichompelekea asitumie elimu alionayo katika suala lile, aidha ni uvivu ama ni kufanya baadaye kisa. Wa imma annahu yastathqilu al-amala lima'na akhar min maani taswirati nafsi, ama yeye aiona ile amali ni mzito kuitenda, kutabikisha kwa kile alichokisoma, kwa maana mengine katika maana ya udanganyifu wa nafsi zetu zilizombovu. Wayastakhiffu at-ta'lima lima fihi min ash-shuhra wadh-dhikri baina an-nasi wal-manzila indahum, naona kusomesha ni rahisi kwa sababu ndani ya kusomesha mimi nikirekodi, nikifanya da'wa, nikisomesha watu nitapata shuhura, nitajulikana. Aona hili ni sahali na nitapata kutajwa mbele ya watu na daraja mbele yao. Waqad shabbahu hadha al-alima bil-ibrati allati taksu an-nasa huwa ariya. Mwanachuoni huyu wa daraja ya tatu wamemfananisha na sindano. Sindano yavisha watu nguo, lakini yenyewe iko uchi. Hakuna sindano ambayo imevishwa cover au imevishwa sijui kitu gani, imestiriwa. Sindano yenyewe iko uchi, lakini yenyewe ndio inaoshona nguo ikavisha watu. Wabishamaati, na wamemfananisha mwanachuoni huyu na mshumaa, allati tudhi'u linnasi, ambao mshumaa huwa tolea watu mwangaza, wa hiya tahtariqu fi nafsiha, na wenyewe wateketea. Wabilmasanni alladhi yastahiddu ghayrahu wa huwa la yaqta'u, na wamempiga mfano kwa kinoo. Almasanni ni kinoo chile cha kunolea kisu ama panga, cha kutilia makali. Alladhi ambacho yastahiddu ghayrahu, hutilia makali kitu kingine, wa huwa la yaqta'u, na chenyewe ukikichukua ukatie kitu hakiwezi kukata. Leo wachukua kinoo cha kunolea cha kutilia kitu kisu makali, uchukue kile kijiwe chenyewe ndio umkatie mbuzi, hakitindi. Wa sahibu hadha alhal, na mwenye hali hii msomi ambaye haitumii elimu yake lakini asomesha watu, na sababu iliyompelekea kuacha kutumia elimu yake ni uvivu ama kisa, na aona uzito katika kutabikisha kutenda amali, lakini aona wepesi katika kufundisha watu, kusomesha watu, kwa sababu ya shuhura ambayo iko inayopatikana, kujulikana na kupendwa na watu na watu kumsikiliza. Wamemfananisha sahibu hadha alhal dakhil, na mwenye hali hii aingia dakhilun fi umumi qawlihi ta'ala, aingia katika neno lake Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi muloamini, kwa nini mwayasema msioyafanya? Wa qawluhu ta'ala, wa qawlihi ta'ala, na aingia katika neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ataamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun, muamrisha watu mema mazuri na hali ya kuwa mwazisahau nafsi zenu, na hali ya kuwa nyinyi mwasoma kitabu Qur'ani, hamuti akili. Wa qawlihi alayhi salatu wasalam, na aingia katika neno lake Bwana Mtume Muhammad rehma na amani zimfikie aliposema, yu'maru bil alimi, ataamrishwa msomi, ila nari, kupelekwa motoni, fatandaliqu aqtabu batnihi, zipasuke zile tumbo ndogo za utumbo wake, fayaduru biha fi nar, azunguke nazo motoni, kama yaduru alhimaru birraha, kama punda anavyozunguka kiwi. Zamani ilikuwa kusaga itwaje hii mtama ama ufuta, ilikuwa kukiwekwa mti katikati, akifungwa nao punda ama ngamia, akizunguka kile kini, ndio ikawa yasaga. Sasa yeye atazunguka na tumbo zake kama vile punda anavyozunguka katika arraha. Fayutifu bihi ahla an-nari fayaquluna ma baluka, azunguke nazo, atembelee ama apitie kwa hali kama ile watu wa motoni. Watu wa motoni wamwambie una nini wewe? Fayaqulu, aseme kuntu amuru bil khairi wala atihi, ilikuwa nikiamrisha mazuri wala ilikuwa siyafanyi. Wa anha anil sharri wa atihi, na nikakataza mabaya na nikayafanya mabaya. Yani ilikuwa maneno yangu yaenda kinyume na vitendo vangu, ndio sababu iliyonipelekea mimi kuingia motoni. Waqala alayhi salatu wasalam, ta'allamu ma shi'tum, Mtume asema someni mnachokitaka mnavyotaka. Fa wallahi la yuqbalu dhalika minkum hatta ta'malu bihi, halitokubaliwa hilo mlilolisoma mpaka mulitumie mulitendee kazi. Huyu ni watatu. Al-Imam Al-Haddad asema wayali hadha al-alima man ya'lamu thumma innahu la ya'malu bi'ilmihi wala yu'allimuhu an-nas. Baada ya huyu anayefuata ni yule ambaye ajua kisha haitumii elimu yake wala hasomeshi watu. Kilichomtofautisha na huyo aliyotangulia ni kwamba huyo aliyotangulia hatumii alichokisoma, lakini husomesha watu, na sababu ya kusomesha ataka shuhura, sababu ya kutotumia ni uvivu. Huyu wa nne ni kwamba yeye ajua, amesoma vizuri sana, lakini baada ya kusoma hakitumii kile alichokisoma wala hasomeshi watu. Imma kasadan wastithqalan, imma kwa kuona uvivu na kuona uzito, wa imma shughlan wastighraqan bi umuri dunya wa hududhiha, ama ni kushughulika na kutindikia, kumalizikia katika shughuli za kidunia na takataka za kidunia. Waqad mathalu hadha alalima, na wamemfananisha msomi huyu bisakhrati allati taqa'u fi fami an-nahri, kwa jiwe kubwa ambalo la anguka katika mdomo wa mto. Fala hiya tashrabu alma, lile jiwe lenyewe halinywi maji, wala hiya tatruku alma yakhruju fayashrabu minhu an-nas wa yantafi'una bihi, wala haliondoki pale maji yakapenya katika ile mdomo wa mto, watu wakapata kuteka wakanywa na wakanufaika na ile maji. Kwa hivyo mwanachuoni kama huyo ni kama mfano wa jiwe hasidi lililokwenda kuketi katika mdomo wa mto. Wa jami'u ma warada min alwa'idi fi haqqi man la ya'malu bi'ilmihi yatanawalu hadha al'alim. Na makemeo yote yaliyokuja katika sharia, Qur'ani, hadithi, ambayo yaingia katika maelezo ya mtu ambaye kwamba haitumii elimu yake, aingia mwanachuoni huyu ambaye tumemweleza kwa sampuli ya nne. Thumma yazidu alayhi bilwa'idi alwaridi fi haqqi man la yu'allimu alilma li'ibadi llahi wa yaktumuhu, kisha aongezewe baada ya makemeo hayo kwa makemeo ambayo yamekuja kwa yanayomhusu yule ambaye kwamba haisomeshi elimu yake waja wa Mwenyezi Mungu. Mithlu qawlihi ta'ala, mfano wa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliposema, innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati walhuda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, hakika ya wale ambao wanaficha kile ambacho kama tumekiteremsha kutokana na ubainifu, elimu ya kuwabainisha watu, walhuda na uongofu, min ba'di ma bayyanahu linnasi, baada ya kwamba sisi tumewabainishia watu wakijue, fil kitabi, katika Qur'ani, katika Sura al-Baqara aya ya 159. Ukisoma mfano wa makemeo kama haya ujue ya mstahiki na aingia huyu ambaye ni mwanachuoni muovu katika hali yake hiyo ya kwamba yeye ajua lakini hatumii elimu yake, kisha ajua na hasomeshi watu. Lakini watano baada ya huyu wa nne ambaye ni aswa'u halan, Al-Imam Al-Haddad asema wa aswa'u halan min hadha al-alimi, na yule ambaye hali yake ni mbaya zaidi kuliko mwanachuoni huyu wa nne ambaye tumemweleza, huwa al-alimu alladhi la ya'malu bi'ilmihi wa la yu'allimuhu an-nasa thumma yad'u ma'a dhalika ila sharri wa dalala. Ni mwanachuoni ambaye ni msomi yeye, lakini haitumii elimu yake kisawa na wala hasomeshi watu. Kisha baada ya yote hayo asimama akitia fitina, akieneza shari na upotevu, wa tarwiji shari, kuitia shari fi ma'rad alkhairi, katika sehemu za khairi, wa taswiri albatili bi surati alhaqi, na kuisawirisha batili kwa sura ya haki. Imma ala niyati almudahana, imma afanya hilo kwa nia ya kupakana mafuta, yani kujivutia pande wake, walmuhabati lidhalimina waljahilina, na kutaka kutia na mahaba na kupendekezana Pamoja na wale madhalimu na watu wajinga. Liyanala bidhalika, ili apate kwa hilo aljaha walmanzilata indahum, apate cheo na daraja kwa wao. Wayusiba min amwalihim, na apate mali yao. Wama fi aidihim min mata'i dunya, na kile ambacho wanacho wao katika starehe za kidunia. Wa imma inadan lillahi wa rasulihi, ama fanya hilo kwa ajili ya upasito tu, kupigana vita na Mungu na mtume wake. Wa baghyan fil ardi wa fasadan, na kufanya kukeuka mipaka katika ardhi na kufanya ufisadi. Ulaika min khulafai shayatin, hao ni katika makhalifa wa shaitani, wa mashaitani. Wa nuwabi dajjali alkadhabi allain, na ni katika manaibu wa ad-dajjal, mrongo alilaniwa. Wa hum, na wanavyoni sampuli hiyo, aswaul ulama halan wa akhsaruhum maalan, ndio wanavyoni wenye hali mbaya zaidi na ndio waliokhasirika kesho akhira. Wa alaihim awzaruhum, alhamdulillah, yahdikum Allah subhanahu. Wa alaihim awzaruhum, na wanao watapata wao madhambi ya watu hao. Wa auzara man, wao wana madhambi yao wenyewe. Wa auzaru man adalluhu, na madhambi ya wale ambao wamewapoteza, min ibadillahi, katika waja wa Mwenyezi Mungu. Wada'auhu ila dhalala, na wale ambao wamewalingania katika upotevu. Kama qala alayhi salatu wasalam, kama Mtume alivyosema, man daa ila dhalalatin kana alayhi min alithmi mithlu athami man tabi'ahu, yoyote atakayelingania katika upotevu basi atakuwa ana dhambi ya yule ambaye amempoteza, mfano wa madhambi yao wale waliofuata. Min ghairi an yanqusa min athamihim shay, pasi na kupungua katika madhambi yao chochote. Yani wewe madamu umelingania katika upotevu na katika shari, yule atakayekufuata akatenda kile ambacho wewe umemlingania nacho, basi madhambi atakayoyapata na wewe wapata madhambi yako ya kumlingania na madhambi yake ya kutenda, kwa sababu wewe ndio ulisababisha yeye afanye. Waqad yamutu hadha alalima asu, na henda akafa huu mwanachuoni mbaya, watabaqa ba'dahu dhunubuhu, madhambi yake yakabakia baada yake, wazallatuhu wa dalalatuhu, na zile telezo zake na upotevu wake. Fayu'adhabu biha fi qabrihi, akawa aadhibiwa kaburini kwake. Watalhaquhu athamuha, na ikawa madhambi ni mfereji ameufungua wa kumwendelea, baada mautihi, baada ya kufa kwake. Libaqa'i al-amilina biha, kwa sababu ya kubakia wale ambao wayatumia yale mabaya aliyoyafundisha aliyoyaeneza. Almuttabi'ina lahu, wenye kumfuata yeye, alaiha, katika yale mambo, alazminat almutatawila, kwa wakati mrefu, ikawa amejifungulia mfereji wa madhambi, mfereji wa adhabu wa hayo ambayo kwamba aliacha duniani. Fatuba, furaha, fatuba, mti mkubwa peponi, liman idha mata matat ma'ahu dhunubuhu, kwa yule ambaye kwamba akiondoka duniani yeye huondoka na madhambi yake, nayo hufa kabisa, hakuna madhambi aliyoacha yaendelee. Kama qala baadhi ulama ya almuhaqiqin, kama walivyosema baadhi ya ulama almuhaqiqin waliosimama katika haki na wakaiacha batili. Yani furaha ni ya yule ambaye amekufa na madhambi yake nayo yakafa. Wa mithlu alalimi su law intabaha min ghaflatihi wa arada at-taubata ila rabbih min zallatihi farubama tata'assaru wa tata'adharu at-taubatu alayhi. Tutakomea hapa, tuendelee hapo. Na mfano wa mwanachuoni mbaya kama huyo na wa nyuma yake, wakati akitaka kutubia hali inakuwa namna gani? Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bisiri sir al-Fatiha ila hadrati al-habib at-tabib sayyidi wa habibi wa fatih babi sayyidina Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم لا تمنعنا عن العلم والعمل بمانع، ولا تقطعنا عنهما بقاطع، وهب لنا يا وهاب علما وحكمة، وللرزق الرزاق وسيع يدلنا بالمطلوب والفرج مثل أيوب، وبفرحة يعقوب حين زالت الأحزان. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
ربنا انفعنا بما علمتنا.
رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.